Tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto, watoto wa 2000 yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza.
Ah, basi sio mbaya kwa sababu hata baba aliniachia funguo akaniambia nimsubiri hapa nyumbani, na mimi nilikuwa naogopa kubaki mwenyewe, kwa hiyo sio mbaya.
Sawa basi, ingia ndani humo subirie.
Sawa kaka.
Ndio.
Sawa.
Fanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Mwanao huyo.
Vipi mwanangu?
Unajua mama, mimi hapa mtaani watu wameshanizoea sana, kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kidogo.
Sasa hivi mmekwisha kuwa kubwa na tuna haki tukuelezeni kila kitu. Hapa kuna taarifa nzuri iliyotoka kwa mama yenu. Kwa kifupi, nyumba imekwisha, tairizi, rangi, maji, umeme. Mnataka nini tena wanangu? Hapa safari iliyokuwepo sasa hivi ni ya kwenda
Nini sasa?
Hiyo he, maana yake mimi nishaijua. Sasa sikiza nikwambie, nakupa siku hizi siku mbili. Kama una marafiki zako, mashoga zako, sijui kitu gani kitu gani, hizo kwa ajili ya kuaga tu, kuwapitia nini vizuri. Na hata si wewe tu, hata sisi hali kadhalika ni hivyo hivyo. Unaona uzito gani binti yangu?
Sawa baba, mimi nimeshapazoea hapa.
Umepazoea nini mtoto? We mtoto wa kike, inatakiwa wote tukiondoka tunaondoka na wewe mwanangu, ukamalize masomo utusaidie sisi wazazi wako. Hebu angalia tuwezeeka mimi babako na mimi mamako, eh?
Sawa.
Usiku unazidi kuwa mkubwa huu. Hivi babako alikuwaga anaenda wapi?
Ah, mimi baba hajaniaga naenda wapi, maana ilikuwa ni haraka sana, kwa hiyo alinipatia tu funguo, lakini inaonekana kama kuna jambo la muhimu analoliwahi kulifanya kule, ndio maana aliandika kwa haraka.
Na mamako anajua kama babako yupo hapa kijijini?
Mama, hapana, sidhani kama mama anajua, maana mimi mwenyewe kukutana na baba pale imekuwa haraka, yani imekuwa kama bahati tu.
No. Sawa, mimi naona usiku unazidi kuwa mkubwa tu.
Afu kaada yule nimekutana na Lau amelalamikia sana kuhusu wewe.
Unaletea stori za mtu ambaye ameshafariki kwenye akili yangu, yaani ameshakufa kabisa.
We kaada, kwa unataka kuniambia umfikiri tena Lau?
Kama una stori za maana, wacha mimi nilale zangu, nimechoka. Wewe kama utaenda nyumbani huko sawa, kama na utajilaza hapo haya.
Jamani, mnakumbuka kikao kilichopita tulivyokaa hapa tukapanga kusema kwamba Mwidu anaumwa. Tunataka tujue matatizo yameanzia wapi na tumtafute huyu mtu mpaka tumpate, tumshughulikie. Tulipotoka hapa, tumetoka moja kwa moja tukaingia vitandani tukalala ti, hatujaamka tena. Da,
Ni kweli kabisa.
Huyu mtu ananongwa sana eh? Amenifuatilia mpaka mimi mwenyewe. Binti yangu amekuwa kichaa mkuu. Huyu mtu ni wa kumshughulikia haraka sana iwezekanavyo.
Ni kweli kabisa, huyu mtu amedhamiria.
Zama za kala za zuba za zama za kala
Sika.
Zama za kala za zuba za sika, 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 zama za kala za zuba za sika.
zama za kala
Ada.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Si baba ameenda wapi? Mimi ndo nimefika nakuta kufuli.
Kwa hiyo Ada, wewe mara zote unakuja hapa kijijini, unakuja unaondoka, nasikia tu ujio wako, unakuja unaondoka, lakini hauhitaji kabisa kuonana na mimi, hauhitaji kuongea na mimi. Kweli? Kwa nini?
Rau, sidhani kama kuna ulazima kila ninapokuja hapa kijijini wewe nakupa taarifa.
Kwa maana hiyo unazizika kabisa ahadi zetu, kila kitu ambacho uliniahidi unakizika, hauhitaji kabisa kuonana na mimi, unasahau kila kitu kuhusu mahusiano yetu.
Ule ulikuwa ni utoto, sasa hivi tumeshakuwa kiakili.
Kwa hiyo hauhitaji kabisa kuwa na mimi.
Rau, umenikuta na haraka zangu, nimekuheshimu tu kama mwanakijiji mwenzangu, lakini naona huna unachokiongea cha msingi, yani unaongea mambo ya ubaba na mama ameshapita toka enzi hizo. Kifupi, kuna sehemu nakimbilia ambayo ni muhimu sana.
Oh,
Sawa.
Siishi kujisonyasonya, maumivu ndani ya moyo naumia. Ni kweli nampenda, ila nambulia tu kulia. Namfumania, namfumania, anaendelea.
Wewe umepatwa na nini huyu? Kwa hiyo ndo hanitaki kweli? Kitu gani kimembadilisha huyu? Sasa mimi nifanyeje?
Oh, Siishi kujisonyasonya, maumivu ndani ya moyo naumia.
Sasa mimi nifanyeje?
Ni kweli nampenda, ila nambulia tu kulia. Namfumania, namfumania, anaendelea.
Hoya mwanangu Chemba.
Wa familia.
Ah, poa. Jana Side kapakia mtoto huyo mwanangu. Oa ile straight moja kwa moja Poland ile mtoto. Oa mtoto mkali. Noma, oa mtoto mweupe.
Sasa mimi si wala niwasikia afu ngajua ile labda kimazingira katika moja na mbili wanacheketua. Kama mchongo serious mzee wangu.
Wanacheketua. Hiyo true story mwanangu, maisha ya kweli ndio ipo hivyo.
Eh bwana.
Oa mtoto mkali vibaya mwanangu.
Ah, nikasikia ile katika mazingira fulani hivi mtoto kapiga down.
Si ndo katika kupiga dauni mwanangu, Side kaja kutushtua hapa, tukamcheki. Hii tunaenda mwanangu, hatujakuta mtu kichau wangu. Mimi mpaka nikajiuliza hivi kaka kademu mtu au jini? Kaka katakuwa kajini. Ah.
Santo,
Hoya mjomba. Vipi?
safi.
Umeingia lini mjomba?
Njoo mwanangu.
Umegeuka lini mzee?
Acha kuniongelesha kiuni bwana, hebu njoo tuongee hapa.
Oya. Oya, vipi kaka?
Poa, vipi?
Da, ile ile harakati.
Safi tu.
Umeingia lini?
Nipo tu toka jana.
Mjomba bwana, umetoka Bongo DSM nini mazawadi zawadi, umekuja mpaka umeagawa yote nini umemaliza ndio unakuja kwa mjomba wako.
Ah, usijali, ni safari ya ghafla, ila acha kuniongelea kiuni hapa. Kuna kitu serious nataka tuongee. Kuna kademu hapa nimesikia mnamuongelea, hebu nihadisie vizuri, huyu demu yukoje?
Basi uwajibike nowe,